Na wanafunzi kutoka baadhi ya shule za kibinafsi kwenye maeneo ya Embakasi mjini Nairobi walikamatwa kwa kutofuata sheria za kudhibiti korona walipokuwa wakisherehekea matokeo yao ya mtihani wa KCPE. Walimu na wanafunzi hao walijaa kwenye mabasi ya shule yaliyokuwa yakiwazungusha mtaani humo. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE siku ya Alhamisi wiki hii kulisababisha baadhi ya shule kuanza kusherehekea matokeo ya wanafunzi wao. Katika mitaa ya Nairobi, wanafunzi na walimu walifika kwenye shule zao na kuabiri mabasi ya shule na kuwazungusha huku wakitangaza matokeo yao bora. Lakini sherehe hizo zilikatizwa na maafisa wa polisi baada ya wao kupatikana kutofuata sheria za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, ambapo wote walikamatwa.
Tuko kwa wakati mgumu, especially kwa kipindi hii ambaye tuko na janga la COVID-19. Sio nia yetu sisi kama polisi kushinda tukisumbuana nao. Kama wanaweza kutii masharti, itakuwa ni manufaa kwa nchi na hata kwa sisi polisi.
Aliwaleta hapa ni mwalimu.
Mabasi yaliyokuwa yamewabeba walimu na wanafunzi yakionekana kujaa na kupitisha idadi inayostahili.
Inasikitisha wakati tunasikia mtu amekufa kwa sababu ya COVID-19. Hayo sio mapenzi yetu. Kwa hivyo ni ombi langu kuu, kila mtu azingatie masharti yale yamewekwa, na wale ambaye wanakataa kwa makusudi kutii amri, tunawachukulia hatua kulingana na wajibu wa sheria.
Wakati huo huo, watoto zaidi ya 50 kutoka shule ya St Mary's katika kaunti ya Homa Bay walisherehekea matokeo yao ya mtihani wa KCPE.
Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, neema zinitiririke, neema zinitiririke.
Watoto hao waliokolewa kutoka ufuoni mwa ziwa Victoria na viongozi kutoka kanisa Katoliki walikokuwa wakijihusisha na kazi la uvuvi. Wanafunzi watatu walipata alama zaidi ya 400.
I managed to score 404 marks in my KCPE. I humbly thank God for these results. I never expected such. And the teachers, the school, and the church for always supporting us as a school. For we had no, we were children brought from the lake and we had no other way to go.
Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa shule hii kufanya mtihani wa KCPE.
After celebrating this result, we are going back to the lake to look for those children who are still lost there.
Some of them were involved, were providing manual labor to the fishmongers at the lakeshore. They were providing labor in the form that they were being used as errand boys. Some of them were picking the omena along the lake.
I will try to maintain them by giving them local sponsorship as a school.
Baadhi ya wanafunzi wa kike walisema kuwa wazazi wao walipendelea kuwapeleka watoto wa kiume shuleni huku wasichana wakiachwa nyumbani kufanya kazi. Sharon Baranga, TV47.